Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan wametua zao huko South Africa. Diamond Platnumz bwana akatua zake South Africa, na hapa yuko na watoto wake wanafanya challenge ya ngoma yake Diamond Platnumz ambayo ni Mapozi. Unaona bwana, anafanya hiyo challenge akiwa na watoto wake, wanaenjoy, wanafurahi. Na hapa bwana, baada ya hii video kuwa imepostiwa, kiukweli watu ni wengi wameweza kudondosha kila mmoja komenti yake. Huyu akaja akasema familia ninayo bado. Anasema kwamba familia ninayo bado tu kuachia nyimbo kama hiyo. Huyu akaja akasema umenichekesha sana, huna sura kwamba huna sura na nyimbo brother. Tulia, sura yako inafaa ukiwa na Kili Light. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hawa watoto wamerudi Tanzania tena. Huyu akaja akasema hapana, ni babao ndo kaenda South Africa. Kwa sababu kwamba daddy ndo yupo South Africa ana enjoy kwa ajili ya shooting ya kazi yake na Young Famous in Africa, kwa ajili ya shooting ya kazi yake ya Young Famous and Africans. Yakaja akasema kumbe nilihisi tu kwamba kumbe nilihisi ni ndoto, maana kama vile niliona wanaelekea Matosa. Okay. Yakaja akasema kwamba Dylan anajitahidi mdomo aweke kama babake. Yakaja akasema Dylan yupo wapi hapo? Lakini alikuwa anamaanisha Nillan. Huyu akaja akasema hawa watoto wamefanana kweli na baba yao jamani. Huyu akaja akasema yani mabichwa yao yanafanana mno na baba yao. Baba yao yupi? Ivan au Diamond Platnumz? Jamani watu. Yakaja akasema jamani, kwa nini unajihusisha kwenye dhambi ambayo unapaswa kuikwepa? Anasema kwamba moto wako uko mkali sana. Okay. Kwa sababu kwamba kumbe hata huyo dogo kama anafanana na Big vile huenda hakuibiwa Big bwana. Naona bwana. So hapa wanasema Nillan kumbe bwana naye anafanana sana na Diamond Platnumz. So hapa anasema kumbe inawezekana Big hakuibiwa. Huyu akaja akasema wewe ulikuwepo wakati mimba yake inaingia. Huyu akaja akasema mimi ndo niliingiza hiyo mimba. Huyu akaja akasema kwamba sasa huo mdomo kuupandisha juu kama bata mzinga ndo nini labda. Huyu akaja akasema uwe una make connection, kwamba uwe una make connection na wimbo. Anasema uelewi mapozi nini? Huyu akaja akasema pia kwamba hilo domo ndo nini kulifanya hivyo. Huyu akaja akasema ndo mdomo wake huo. Kwa sababu kwamba Bigi ana asilimia nyingi sana za kutufanya tuendelee kumsikiliza. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kama meneja wa Tiffah, anasema sijapendezeshwa na kitendo hicho. Kwa sababu kwamba watoto wa Zari kama wamechangamka sana isee. Kwa sababu kwamba Simba la Masimba Dangote na watoto wake. Yakaja akasema kwamba wakimbize baba, una sifa zote mpaka kufikia hapo Diamond Platnumz hujapewa roho mbaya, ndio maana bado upo kwenye chat. Yakaja akasema pia kwamba bwana Simba na visimba. Yakaja akasema kwamba Tiffah, Nillan na Diamond Platnumz my family mapose. Kwa sababu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, haujui. Yakaja akasema look at Tiffah. Yakaja akasema hilo domo sasa da. Yakaja akasema haujui ni Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema kwamba you greet Mr. Mbagala. Yakaja akasema pia kwamba watoto wanaanza kuwa madangote mapema. Kwa sababu kwamba anaposti moves na series bule bila malipo. Okay. Yakaja akasema welcome Mapinduzi Car Wash. Okay. Yakaja akasema hapo kakosekana yule mjaruo tu. Maana yake hapo anamaanisha Nillan. No. NJ. Yakaja akasema kwa changamoto za mifupa na mgongo kuuma karibu kwetu. Okay. Hapa anamaanisha anatibu changamoto za mifupa na mgongo kuuma. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba familia. Yakaja akasema kama uko single siangalie status zangu, WCB for life. WCB for life.
Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Simba na wanaye, kwa sababu kwamba kumbe Nillan naye ana hereni. Yakaja akasema familia yangu, mtoto wa nyoka ni nyoka, which country is this? Kwa sababu kwamba noma kweli kweli. Yakaja akasema kwamba sura za Bisandra kabisa, kwa sababu kwamba sasa ukitubenulia hivyo mdomo ndo nini aisee, unatunyali au sijaelewa maana yake. Yakaja akasema kaka yetu mdomo tu sasa. Yakaja akasema Nillan anafanya mdomo wake kama babake. Yakaja akasema kwamba what country this? Yakaja akasema big farm. Yakaja akasema pia kwamba new brand in town. Yakaja akasema why the lips though. Yakaja akasema mapacha watatu Tiffah kama babake kapatia. Yakaja akasema tuliozingatia midomo tujuane hapa. Kwa sababu kwamba sawa, ningejulia wapi? Yakaja akasema yani hadi raha jamani, Tiffah mbwembwe za babake. Kwa sababu kwamba raha ya baba na watoto wake. Platnumz. Kwa sababu kwamba ila hawa jamani. Yakaja akasema kwamba I don't understand this language but hawa watoto ni wabaya. Yakaja akasema Tiffah ni Mondi mtupu. Yakaja akasema beautiful, Chibu D, Simba la Masimba, nimependa bure. Kwa sababu kwamba papa na damu yake ya South Africa, kwa sababu kwamba huyu mpumbavu anawaharibu watoto. Yakaja akasema hilo kwapa ni hatari. Yakaja akasema da mzee, au Zari akachanganya mitishamba. Yani sasa hivi kidogo tu una jump. Anasema kwamba ushachombeza tena nini? Yakaja akasema Simba amefanana kweli na wanaye. Simba naomba msaada wako bosi Dangote, mimi na kipaji noma sana, nisaidie tufanye kazi. Yakaja akasema kumbe kweli Mobetto ni muongo bwana, alitakiwa atoe tofali linalofanana na mfyatuaji kama hivi. Wow, hakuna makando kando hapo.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.